Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Na kumuona Ateba anafunga hii leo kwa muda mrefu hajafunga, sikumbuki mechi ngapi, lakini zimepita mechi kadhaa hapa Ateba hajaingia kambani.
Yes. Imepita mechi mbili.
Mechi mbili. Sisi kwetu Simba Sports ni nyingi mno, ni nyingi mno.
Nyingi.
Kwa hiyo tulikuwa tunatamani kumuona Ateba anafunga kwa ajili ya kumwongezea confidence yake yeye kama mchezaji, lakini yeye ndiyo mshambuliaji kiongozi ndani ya Simba. Maana yake ni kwamba anapaswa kuwa na magoli mengi kama mshambuliaji kiongozi, na leo ameibeba Simba Sports Club kwenye mechi ngumu, tunapata ushindi, tunachukua alama tatu kwa goli lake pekee, na kama haitoshi anakuwa ndiyo mchezaji bora wa mechi. Sisi tunafurahi, lakini ukiangalia trendi ya mikoani, mikoani dozi yetu ni kama ya Azuma, ni moja ni moja kutwa, yani ukimeza umemaliza.
Okay. Hivi Azuma ni moja moja.
Azuma tena.
Kwa hiyo tulienda Mbeya dozi ikawa ni moja, tukaenda Kigoma dozi ikawa ni moja, tumekwenda Dodoma dozi ikawa ni hiyo hiyo moja.
Ndio. Dodoma.
Leo tumekuja hapa Mwanza dozi ni moja. Ni Azam FC kule Zanzibar, kwa kuwa alikuwa na ugonjwa sugu ndio tukampa dozi kutwa mara mbili, lakini mikoani dozi yetu ni moja moja. Mnyama anachukua alama tatu. We are very happy.
Walioko dawa walikuwa wanasema muache malalamiko. Uliwasikia? Waliweka kabisa wakasema muache malalamiko huko mliko.
Licha ya yote semaji uliwasii.
Moskia,
Na hauna cha kuambia.
sina cha kuambia.
Wanasema mkienda viwanja vya ugenini mnatafuta malalamiko ili muonewe huruma. Kwani nyinyi Simba mnatafuta huruma?
Ndio hapo.
Tuonee huruma na nani sasa?
Yaani mtafute huruma ili mpate ushindi wenu wa huruma huruma.
Na ni kweli mnalalamika.
Sisi tuna timu nzuri sana, lazima watu waelewe hilo, na tumewekeza fedha nyingi sana kwenye kutengeneza kikosi chetu msimu huu, na sisi tunachokitaka ni fair play, that's all. Sisi tunaamini kabisa timu yoyote Tanzania hii ikija kwa kutegemea matokeo ya uwanjani, hakuna timu inaweza ikapata hata sare mbele ya Simba Sports Club. Kwa sisi makelele yetu, ukiona Simba anapiga kelele, basi jua anapigania fair play, anapigania mpira ukachezwe kiuwanjani, kwa sababu sisi tunajiamini. Kwa Simba hii tuliyokuwa nayo tutakufunga tu, utake usitake. Ubora tuliokuwa nao tutakufunga tu. Kwa hiyo sisi mazungumzo yetu yote yanalenga mpira uchezwe kwenye kiwanja. Tunaamini kwenye kiwanja hakuna timu inaweza ikafurukuta mbele ya Simba Sports Club.
Uliwasii sana, ulisema Pamba waje kucheza mpira, wasije kwa kuumizana, wasije kwa kukamia. Vipi leo maombi yako yametiki hapa, mpira umechezeka?
Ya, tulitoa hiyo tahadhari kwa sababu tulijua tu kwamba wangeingia na mentality za kishamba shamba na kutaka kucheza vibaya kwa ajili ya kuwaumiza wachezaji wetu, na of course wamefanya hivyo. Walikuwa wanawapiga sana viwiko wachezaji wetu. Yes, hasa kipindi cha kwanza wamewapiga sana viwiko wachezaji wetu, lakini nadhani baadaye wenyewe wakaona wanacheza mpira wa kishamba wakarejea kucheza vizuri. Na mimi nilisema pamoja na yote, lakini Pamba wana timu nzuri ambayo wakiconcentrate kwenye pitch wanaweza wakatoa ushindani kwa Simba Sports Club, lakini wakiwekeza akili zao kwa nje ya uwanja na kufanya vitu vya hovyo hovyo havitawasaidia hata, kwa sababu hakuna timu ambayo inaweza ikamsumbua Simba Sports Club nje ya uwanja. Kwa hiyo ni vema ukawekeza ndani ya uwanja, twende tukashindane 11 kwa 11, unaweza ukapata chochote. Lakini tuliamini kabisa Pamba wangeingia na mentality hiyo na walifanya hivyo mwanzoni, lakini baadaye wakaacha, mechi ikachezwa, Simba tumeondoka na alama tatu.
Clean sheet ya 9 kwa Pinpin Spiderman Musa Camara.
Yaani golikipa mzuri ambaye anazidi kuonyesha ubora wake na makucha yake. Ukiachilia mbali tu, unajua kuna ile mechi unamaliza clean sheet lakini haujapata heka heka yoyote. Leo amepata heka heka, michomo kadhaa ya hatari kaondoa. Maana yake ni kwamba ni golikipa wa kiwango cha hali ya juu mno, na sisi tunajivunia Musa Camara, na nadhani watu wanapaswa kumwangalia Musa Camara kwa jicho la kitaalam zaidi na sio kwa jicho la mahaba na mapenzi. Kwa hiyo Musa Camara kwa ubora aliokuwa nao ataendelea kuaminika na kutumika Simba Sports Club mpaka mwalimu atakapoamua vinginevyo.
Kwa kumalizia, watani wenu wamekishaanza hamasa Dar es Salaam, wameteka kweli mitaa kule. Nyinyi mkirudi pia moto uko pale pale au ratiba ipoje?
Kwanza tunarejea hii leo kurejea Dar es Salaam. Tukifika Kesho siku ya Jumamosi insha Allah tutakwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima Mwandaliwa kilichopo Mbweni, na Jumapili itakuwa ndio uzinduzi wa hamasa rasmi ambapo tutafanya uzinduzi katika matawi mawili. Tawi la kwanza ni Mombasa Madizini, lipo Mombasa maeneo ya Gongo la Mboto huko, na tawi la pili litakuwa ni Kiwalani Migombani. Kwa hiyo siku ya Jumapili tutakuwa na mfululizo wa matukio ya hamasa katika maeneo mawili tofauti. Lengo letu ni kuona tunafanya hamasa kubwa kwa ajili ya kuwahamasisha wanasimba wanunue tiketi. Tarehe 27 hakuna kingine tunachokihitaji zaidi ya sapoti ya wanasimba. Wanasimba waje kwa wingi uwanjani siku hiyo tarehe 27, mnyama akaandikisha alama tatu za kwanza katika michuano ya kombe la shirikisho.
Upande wa
Sawa, Ahmed, tumeona licha ya wachezaji wote leo kuwa wenye ubora mzuri, lakini Ladack Chasambi mwenyewe unamuita mtoto wa maajabu, leo dakika 90 amezitumikia kweli kweli. Lipi ambalo umeliona kwake?
Chasambi anazidi kuimprove siku hadi siku, ubora wake unaongezeka, na watu walikuwa mwanzoni wanapiga kelele mbona Chasambi hachezi, mbona Chasambi hachezi, lakini mwalimu alikuwa anatambua kitu gani anakiandaa kwa Ladack Chasambi. Amekiandaa kwa muda aliouandaa, na baada ya kuona ameshakwiva ameanza kumpa nafasi. Tunamuona Chasambi akifanya kazi kubwa iliyotukuka. Lakini tumeona hii leo introduction ya Omar Omari, aliingia katika mechi iliyopita dhidi ya KMC, lakini leo amepata game time zaidi. Inawezekana akawa hajakuvutia kwa namna ambavyo amecheza, lakini lazima uanze kuanzia chini ili kuendelea kugain momentum na kiwango chake. Kwa hiyo mipango ya mwalimu ni kwamba kuraise viwango vya kila mchezaji ili kila mchezaji wa Simba awe reproductive, akipewa nafasi aweze kuonesha ubora wake. Tunaondoa utegemezi wa wachezaji wachache ya kwamba akikosekana fulani nashikilia roho. Mwalimu anataka awe na variety, yani awe na timu kama supermarket, ukiingia unapata kila kitu humo kwa ajili ya kuisaidia Simba.
Kila la heri Ahmed.